Runinga ya Citizen humu nchini imetoa uchambuzi wa kiasi cha pesa ambacho kitahitajika ili kufanikisha mpango wa kutengeneza chapati milioni 1 za kuwalisha watoto kama alivyoahidi Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kupitia mpango wake ambao amekuwa akiufanya tangia ameanza kuwa gavana wa Nairobi. Rais William Ruto alitoa ahadi ya kununua mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 alipokuwa kwenye ziara yake kule Mathare.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Sasa runinga ya Citizen imetoa uchambuzi kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho kitahitajika ili kufanikisha mpango wote mwanzo mpaka mwisho. Na kupitia uchambuzi walioufanya, wametoa uchambuzi kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vitahitajika na kiasi cha pesa ambacho kinahitajika ili kufanikisha. Sasa uchambuzi wao ulikuwa hivi: ili ufanikishe upikaji wa chapati unahitaji kuwa na paketi ya unga na mafuta ya kupikia. Na sasa hivi unaambiwa kwamba paketi moja ya unga ina uwezo wa kutoa takriban chapati 25. Lakini pia ili ufanikishe mpango wa kuwa na chapati milioni 1 unahitaji kuwa na pakiti 40,000 za unga, na kila paketi moja unahitaji kuwa na nusu lita ya mafuta ya kupikia. Kwa maana kwamba kama una paketi 40,000 za unga utahitaji kuwa na mafuta lita 20,000. Sijui unanielewa vizuri. Sasa ukienda zako dukani, paketi moja inakwenda kwa takriban shilingi 164, 164 shillings. Lakini pia nusu lita ya mafuta ambayo yatahitajika ili kupika hiyo paketi moja ya unga yanakwenda kwa shilingi 189. Sasa gharama za paketi 40,000 za unga zinakuja shilingi milioni 6.5, 6.5 million Kenya shillings, na mafuta ya kutengeneza chapati hizo ambayo ni lita 20 yanagharimu shilingi milioni 3.7. Hesabu ya jumla ukijumlisha shilingi milioni 6.5 na milioni 3.7 unapata jumla ya shilingi milioni 10.2. Sasa ili kufanikisha tu mpango mzima wa kupika hizi chapati milioni 1 unahitaji kuwa na shilingi milioni 10.2 kwa siku. Lakini pia katika mahesabu yao wakasema kwamba gharama za upikaji wa wiki nzima itakuwa ni shilingi milioni 71.9. Sasa ina maana kwamba kama ukipiga hesabu hizi kwa mwaka mmoja ambao utakuwa ni wiki 36 kulingana na kalenda ya shule ama kulingana na kalenda ya masomo, ni kwamba majuma yote ambayo watakuwa shuleni majuma 36 ama wiki 36. Sasa kama wiki moja unahitajika kuwapo na shilingi milioni 71.9, ina maana kwamba kwa mwaka mzima itakuwa ni jumla ya shilingi milioni 2.5, 2.5 billion Kenya shillings. Lakini pia katika mahesabu haya wakawa wamesema kwamba hii haijajumuishwa kabisa na masuala ya usafirishaji, kwa maana kwamba transport haijawekwa pale. Lakini pia wale watakaofanya kazi yenyewe labor pia haijajumulishwa, lakini pia wale ambao watafanya masuala ya distribution. Sasa wakawa wanasema kwamba kwa hesabu ya haraka haraka tu inahitajika shilingi bilioni 2.5. Hizi ni hesabu ambazo zimefanywa kwa mujibu wa runinga ya Citizen. Naomba pia maoni yako pale chini kwenye comment section. Unahisi kabisa kwamba haya mahesabu yanakuingia akilini ama inakuwaje? Stick around, hii ni Rama K Online.